Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, muttafaqun alayhi.
Na ile hadithi ambayo kwamba mmoja wa mtoto wetu wa wanafunzi amekuwa ni kuisoma inamaanisha khairukum man ta'allama al-Qur'an, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mbora wenu ni yule ambaye kwamba anajifundisha Qur'an kisha akawafundisha wenzake.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi kutoka Madrasa Ummul Asia. Tuko mbele yenyu kukariri shairi lenye mada kizazi chema cha kuniombea dua. Karibuni. Mwanzo kushika kalamu, naanza Kiislamu, bismillahi kukadimu na alhamdu pamoja. Namsalia Bashiri na Alize Athari na sahaba wenye heri na sisi sote pamoja.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wala alihi wa ashabi wasalam. Kwanza tunamshukuru Allah jala jalal kwa kutujalia afya, nguvu na akatujalia bado tuko na uhai katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tukiwa katika kumi la pili ambalo ni kumi la rahma, la maghfira, samahani.
Kumi la maghfira,
Baada ya kutoka katika kumi la rahma tumeingia katika kumi la maghfira, na tunamwomba ya Rabbi tufutie madhambi yetu, tusamee madhambi yetu na Waislamu wote kwa jumla popote walipo ulimwenguni. Tumerudi katika makao ya Ummul Asia ili kuweza kuleta feedback baada ya ku highlight video katika mtandao wa YouTube wa Yusuf Dawa, tukiwa kidogo mama kuna msaada aliomba kwa ajili ya watoto mayatima ambao anang'ang'ana kuwasimamia sehemu hii, na kama alivyosema kuna watoto mayatima takriban 26, wale wadogo wadogo wako around 14, wengine ni wasichana ambao pia wako secondary na wengine wamemaliza secondary. Na wallahi ni hatua kubwa sana kulea mtoto paka akafika kidato cha nne yuaelekea university. Wallahi tena mtoto wa kike tunajua vile ilivyo changamoto kubwa kulea mtoto wa kike, kuna changamoto kubwa kuliko kulea mtoto wa kiume. Na diposa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi maarufu sana, atakayelea watoto wawili wa kike mpaka wakabalehe wakaolewa doa ya sheria, dakhala aljanna, ataingia katika janna. Na ndio masahaba wakataka kujua zaidi, wakauliza, na je akiwa ni mmoja? Mtume akasema naam, hata kama ukilea mtoto mmoja wa kike katika nidhamu na taratibu za Uislamu mpaka akaja kuolewa, hiyo ni janna. Na tunajua janna haipatikani hivi hivi, kumaanisha pale kuna mitihani mingi unapomlea mtoto wa kike. Kwa hivyo kwako ni hongera mama, na Mwenyezi Mungu azidi kukupa nguvu, uwezo, uzidi kuwalea hawa watoto, na hata tukiondoka sisi na wewe ukiondoka, kuwe kuna wengine wanashikilia watoto kama wale, na Mwenyezi Mungu ajalie kwamba hizi ni katika mizani za hasanat ambazo utazipata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulipo highlight video ulisema kwamba jambo kubwa ambalo ni changamoto kubwa ni kwamba unahitaji nguo zaidi za hawa watoto. Nikakuuliza kuhusiana na gharama yenyewe, ukaniambia takriban 65,000. Leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala nimeweza kucollect hii, haijatoka kwa Muislamu mmoja, japo kuwa wako tu kiasi kutoka maeneo mbalimbali duniani. Nimeweza kucollect kutoka kwa Waislamu shilingi 70,000. Kwanza shika hii, hii ni 30,000. Hiyo ni $300, na hii sasa ni $400, hii ni 40,000. So Sisi kile tunafurahia na kile tunapenda ni watoto wakifurahi. Hawa watoto wetu sasa sio mayatima tena. Watakapokuwa na furaha siku ya Idi, sisi na sisi tutakuwa na furaha. Furaha yetu ni furaha yao. Wasijihisi upungufu hata kidogo. Hizi ni Waislamu wamejitolelea, mwingine anatoa hiki, mwingine hii, mwingine anatoa hii. Hakuna Muislamu binafsi amesema mimi natoa yote. Ni mkusanyiko wa sadaka za Waislamu. Mwenyezi Mungu awabariki hao Waislamu, awafungulie milango ya riziki, awaepushe na kila shari. Kama kuna kheri iko mbali awaletee karibu, kama kuna kheri iko karibu Mwenyezi Mungu aipeleke mbali. Awajalie kuwa ni mujahidina wa kutangaza dini ya Allah mpaka mwisho wa pumzi zao. Pia kuna ujumbe ambao huo ujumbe tutaumalizia sehemu nyingine. Sijui kwanza uko na kauli gani kwa hao Waislamu mama yetu?
Mimi kwa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, nawatakia Ramadhani makbul, na tena nawaombea afya njema, tena nawaombea Mwenyezi Mungu awape umri mrefu wenye afya. Nashindwa hata niseme nini, nakosa hata maneno ya kusema.
Inshallah.
Nawashukuru sana Waislamu wote walionisaidia, na naomba Mwenyezi Mungu pale vilipotoka hizi, Mungu awaregeshee nyingi zaidi, na wawe na uwezo wa kuwasaidia watu wengi zaidi, sio mimi tu. Nashukuru sana.
Na pia kuna sisi kama kundi ya Tawhid Islamic Preachers kutoka hapa Kenya ambao tumeshika zile amana tukazifikisha. Una kauli gani kwetu sisi?
Mwenyezi Mungu amewapa roho nzuri, mimi nitasema, sababu mwanadamu ni mwanadamu, na ni ajabu, sababu hata mngetaka msiniletee, mungefanya tu mpango mahali pengine na iwe zilifika Ummul Asia, na muonyeshane kwamba zimeenda Ummul Asia. Mimi mkiniona hivi, nafikiri mliona kwenye ile video nyingine ndio Ummul Asia. Na mnawashukuru hawa mashekh, na Mungu awaongoze siku zote, awafanyie wepesi na awape roho za subra, awaondolee tamaa, na wawe mfano mzuri kwa mashekh wengi, na tuwajalie wepesi kwa familia zao. Tunajua hata wao wana shida zao, lakini wamejitolea. Pengine hata mwingine hana chakula cha kutosha nyumbani, lakini anasema tulimwahidi Ummul Asia, tunampelekea Ummul Asia. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, nakuomba uwape subra siku zote na uwatimizie pia matakwa yao ya Allah. Alhamdulillah.
Sasa mama, sisi tunashukuru pia, tunakuombea umri mrefu, tunakuombea nguvu, uzidi kuwalea hawa watoto. Na sasa tunaelekea pande ile ya madarasa kidogo, tuonane pia na ustadhi pande hiyo na watoto. Hiyo amana sasa iweke vizuri, utaweza kuangalilia watoto hali yao, na inshallah nitarudi pia kwako tena mama. Pengine kuna jambo lingine la dharura tutaweza. Kama nilivyosema, hawa ni wanafunzi wa ambao ndio wenye umri mdogo mdogo katika hii markazi ya Ummul Asia, na leo tumerudi kuleta feedback ya yale tulio highlight juzi, na kidogo tungependa ustadhi angalau Waislamu wapate raha duniani kwa kupata, yani sisi hatutubuizwi kwa nyimbo na matahali. Twapenda sana kuburudishwa kwa maneno ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalau tusikie hadithi moja au mbili kutoka kwa wanafunzi wako. Naam ustadhi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa yashkuruhu ala ni'amihi yazidukum fi itba'il awamir wa ijtinabi nawahi wa ma amar wa naha anhu ma zajar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasul. Amma ba'd, kwamba tunapenda kumshukuru Allah jalla jalalu kuwa ni Mola ambaye kwamba ni Malikul Mulk dilikuwa tilmatin. Huyu Mola ni mfalme wa falme, ni Mola ambaye kwamba leo ametupatia sisi pumzi ambayo kwamba tunatumia uhai wake.
Kila kitu ambacho kwamba tunakipata ni kutoka kwa Allah Azza wa Jalla. Huyu mtume wake ambaye kwamba amemtumiliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kipenzi ambacho kwamba ameshinda vipenzi vyote duniani. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsifu kwa mahabuba wake kama vipenzi ambavyo kwamba watu wanavyojisifia duniani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye kwamba anajifundisha Qur'an kisha akawafundisha wenzake. So sisi wapenzi wa Uislamu, si tuko hapa kujifundisha na kuwafundisha wengine ili wapate angalau chakula cha moyo, ili pia hao baadaye wafundishe wengine wapate kufaidika. Pia mimi hapa mbele yenu na wanafunzi wangu, kuna hadithi moja au mbili ambazo kwamba wamezishika, wataweza kuwasomea. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hadithi gani mmeshika? Semeni, someni khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Sawa sawa. Hiyo. Toa sauti.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Toa sauti.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Muttafaqun alayhi.
Na ile hadithi ambayo kwamba mmoja wa mtoto wetu wa wanafunzi amekuwa ni kuisoma inamaanisha khairukum man ta'allama al-Qur'an, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mbora wenu ni yule ambaye kwamba anajifundisha Qur'an kisha akawafundisha wenzake. Kwamba hadithi yenyewe imepokelewa na Bukhari, na hadithi hii katika kupokelewa na Bukhari ni kwa ajili ya kuonyeshwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyesha ihsan kwa Waislamu kwamba lile kalima ambayo kwamba mimi nitawapatia ni kalima twayiba, maneno ambayo kwamba ni mazuri, wa kaulu sadaqa, maneno yenye sadaka, maneno ambayo kwamba ni ya kujiendelesha ili wapate mufidi na faida ya kujiendelesha hapa duniani na kule akhera. Na pia mimi wanafunzi wangu nilikuwa nimewapea shairi kidogo, mkija wanaweza kuwatumbiza na shairi ya kizazi chema ya kuombea dua.
Naam, inshallah.
Inshallah. Naam. Natumai wako tayari na mweza kusoma. Nani atatoa sauti?
Tunasoma sisi sote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi kutoka Madrasa Ummul Asia. Tuko mbele yenyu kukariri shairi lenye mada kizazi chema cha kuniombea dua. Karibuni. Mwanzo kushika kalamu, naanza Kiislamu, bismillahi kukadimu na alhamdu pamoja. Namsalia Bashiri na Alize Athari na sahaba wenye heri na sisi sote pamoja. Namshukuru Rahimu neema zake adhimu, kwa jadidi na kadimu nazishukuru pamoja. Muabudiwa kwa haki nitendee nitakalo, niepukane na madhambi iwe kun fayakun. Kadiri nilitakalo linipate kwa upesi, kila hili na hilo yanijie kwa wepesi. Na kuomba we Kudusi ndiwe mwomba karima. Asanteni.
Mashallah, mashallah, tunashukuru sana kwa shairi. Mwenyezi Mungu awakuze kukua kuliko kwema, awalinde na hasad, awalinde na balaa, ajalie vifua vyenyu vifungulie Qur'ani, ajalie mukue na muondoke katika hii dunia na kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kwa hivyo kama tulivyosema, tuko madarasa hii ya Ummul Asia hapa ambayo ni madrasa ya mayatima, na alhamdulillah pengine watoto wanashangaa hawa wageni pengine wanakuja, wageni wenyewe hakuna zawadi wametuletea. Wageni wamewaletea zawadi, zawadi yenyu iko kwa mama ni kwamba mmepata pengine nguo zaidi. Takbir. Kwa hivyo siku ya Idi nyote mtang'ala vizuri, ndio zawadi ambayo tuliyoileta kwa ajili ya nyinyi watoto wa Ummul Asia. Na pia ustadhi, tuliongea kuhusiana na zawadi yako, wala usiwe kuwa na shaka. Kila mwezi sasa hivi count on it ama count on me, Ile zawadi yako gharama kila mwezi utakuwa unapokea. Hiyo utakuwa unapokea kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni riziki ambayo ni Allah amekuandikia, sio mimi wala sio mwingine, ila ni Allah amekadiria na alikuwa amekuwekea tu mahala. So kwa kushukuriwa zaidi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia tunamshukuru ambaye Allah anapitishia kwake ili ifike kwako, kwa sababu lazima ipitie kwa mja ili ifikie mja mwingine.
Amin. Ifike kwa mji. Amin.
Na ni mama pia, sitomtaja jina, ila ni mama, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kabisa.
Mashallah.
Alhamdulillah, nilipata kama watu wawili watatu walitaka hiyo nafasi, lakini nafasi ilichukuliwa ya kwanza kabisa na mama, so ikabidi wale wengine nikawaambia hiyo nafasi imechukuliwa, maana hakuna kitu kizuri kama kusema ukweli, wakulu qaula sadida, lazima tuwe pamoja na wakweli.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. No, kweli.
So alhamdulillah, alhamdulillah, mimi nashukuru kwamba maombi ya hapa iliweza kutimizwa.
Alhamdulillah.
Hii ni kuonesha kwamba hawa watoto wako na baraka kubwa sana. Kuna baraka ambayo wamebeba kubwa. Leo tunaweza kufaidika, yani unaweza kuwa hata unatia riziki mdomoni, sio kwa sababu ati yako wewe, kwa sababu ya huyu mtoto mdogo ambaye unamlea, kwa sababu ya mtoto mwingine ambaye unamlea, wanakuwa ni baraka kwetu pia.
Naam. Naam.
So mimi naona kwamba hawa watoto wako na baraka kubwa, na Mwenyezi Mungu awazidishie, na insha Allah tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie alete mjenzi hapa. Wale ambao wanafuatilia mtandao, twasema bado tunahitaji mjenzi wa kuja kujenga markaz hapa ya ghorofa insha Allah. Ajitolelee, ajilete, na ikimaliza miezi kama 6 hajatokea, sisi wenyewe tutachukua hatua, tutajua vile tutafanya, tutajikomiti inshallah, tujue kama hata kama tutaanza na jiwe moja tutajianzishia inshallah, Mungu akijalia.
Inshallah.
Lakini lile tunaomba zaidi ni ajitokeze mmoja aje asimamishe markaz hapa, ajijengee nyumba katika majumba ya Janna.
Amin.
Unaona? Sasa unajua hizi nyumba zingine ambazo tunajenga hapa tutaziacha tu.
Naam.
Na tutasema zinatusaidia kwa shelter, lakini kule ahera hazitusaidii. Lakini ukijenga markaz, umejenga msikiti, hiyo yote utakuwa umejijengea nyumba peponi. Sijui una kauli gani ustadhi kwa hilo, na mshahara wako inshallah ama zawadi yako tutaianza tokea tarehe 1 inshallah, Mungu akipenda.
Naam. Naam. Inshallah. Inshallah.
Sijui una kauli gani ya kusema?
Mimi kauli yangu namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa wale wote ambao kwamba wamejitolea, Mwenyezi Mungu awazidishie, awapee shifa kama wana maradhi waondoshe, awazidishie maisha mazuri, na awajalie wao wenye kuendelea kuwasaidia wengine ambao kwamba ni kama hao wetu ambao kwamba tunawalea.
Naam. Naam. Amen.
Na pia Mwenyezi Mungu awajalie mauti yenye mwisho mwema na husnul khatima.
Naam.
Naam.
Alafu nauliza ustadhi, katika madrasa uko na vitabu pengine za kutosha? Kuna vitabu unaweza kuwa unahitaji kwa ajili ya wanafunzi ama uko sawa? Wewe ndio utakayetueleza.
Naam, labda vitabu ambavyo kwamba ninavihitaji ni Khulasatu Nurul Yakin, sila ya kuanzia faslu awal mpaka faslu sadis.
Naam.
Na pia hadithi natumia zile zangu ambazo kwamba nilisomea mwanzo zama za kitambo, lakini pia kuna zile ambazo kwamba sisi wenyewe tumezifanyia mulahadha tukazichapisha kwenye magazeti, matarakilishi, ndio tunatumia kufundisha wanafunzi wa chekechea mstawa awal, thani hadi thalith.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Sasa mimi kile nitasema, ikiwa kuna vitabu zile unahitaji, utaniandikia quotation kidogo ya hizo vitabu, alafu utanitumia kwa WhatsApp, alafu tutaangalia huenda, yani kuna uwezekano mkubwa sana tukazinunua zile vitabu na tukakuletea.
Inshallah.
So kwa ajili ya kufundisha na kufanya wepesi kwa wanafunzi inshallah.
Wepesi. Naam, inshallah.
So usijisikie uko peke yako ustadhi, sisi ni madai kama wewe, tuko pamoja.
Naam. Naam.
Utachukua namba zetu pia in case Ya kukiwa pengine kuna jambo dharura la wanafunzi, tutajaribu vile tunaweza saidiana.
Inshallah.
Kwa hivyo hiyo ya vitabu pia utatuandikia, alafu tukienda Isiri pale tutaweza kukutafutia hizo vitabu, alafu tutakuletea kwa ajili ya kufanya wepesi.
Inshallah.
Kwa hivyo sijui Ustaz Saidi kama una kauli ya kuongea kiasi.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani Sheikh Yusuf wewe tayari shaongea na inatosha. Ila kwa mama yetu wallahi amefanya kwanza jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, wasabiquna sabiqun, yani wewe umetangulia waliotangulia. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe jana yake insha Allah. Na kwa watoto wallahi wasiwe na hofu, wajue ya kwamba wako na ndugu zao wakubwa Waislamu na hata wadogo Waislamu ambao wanawasaidia na wako tayari kuwa nao pamoja nao. Kwa hivyo wasije wakajisikia vibaya ama wakajiona wako peke yao, wajue kutoka leo wako na mandugu zao ambao wanawaangalia kila siku insha Allah. Na kwa wale ambao wamejitolelea wakawa ni wenye kuwasimamia wanafunzi kama hawa, watoto kama hawa, wallahi siku ya Idi wakiwa na furaha wakitabasamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye alete tabasamu katika nyumba zao. Na insha Allah Mwenyezi Mungu awalipe na awalinde katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni hapa duniani, awaepushe na mitihani yote, awaepushe na shari zote, na awaepushe na mambo maovu yote. Sehemu ya pili ni katika makaburi zao, wallahi Mwenyezi Mungu atie nuru katika kaburi zao, Mwenyezi Mungu awaepushe na adhabu za kaburi insha Allah. Na sehemu ngumu kabisa ni katika sehemu ya Sirat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie waweze kupita Sirat, waingie katika janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hivyo kwa niaba ya Tawhid Islamic Preachers tunawashukuru wote Waislamu ambao wanatusikiliza na kutufuatilia na kuwa tayari kurespond tunapowaletea mambo ya kheri, wanakuwa tayari kung'ang'ania zile heri. Mwenyezi Mungu awabariki popote walipo duniani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.